Athani, jambo la pili, min furudhi alghusli, katika faradhi za kukoga, ta'mimu sha'ri albadani wa basharatihi bilma'i hatta al-adfar, ni kueneza nywele za mwili na ngozi yake, kuzieneza kwa maji, hatta al-adfar, mpaka kucha. Ngozi ya mwanadamu anayewajibika kukoga, awe mwanamume awe mwanamke, na nywele zote ambazo ziko katika mwili wake mpaka kucha, vyote vienee maji. Wama yadhharu min simakhi al-udhunain, na sehemu inayodhihiri katika ndewe za masikio yake mawili. Ndewe ni hizi nyama za nje hizi, sawa, pote panapotakiwa maji yaenee vile vile. Mwenye kukoga ikiwa amekwenda kukoga, aidha sehemu ya nywele zake hazikuingia maji, kwanza zingatia nywele zake, sawa sawa. Kitu cha kwanza zingatia ni nywele za kwake, sio nywele bandia ama nywele nyingine, nywele za mwingine, nywele zake yeye yule muogaji. Maendeleo makubwa siku hizi, mtu ana kipilipili alichozaliwa nacho, lakini leo ukimuona uko na nywele za Kiarabu. Sawa sawa, ana kipilipili alichozaliwa nacho, ukimwona na nywele za Kihindi. Yeye mwenyewe mweusi, nywele za bluu, manake hata hujui kazirithi kutoka kwa nani. Yeye mwenyewe mweupe, nywele nyekundu. Sisi tumezoea nywele nyekundu zinakuwa kwenye mahindi, mahindi yale yakikomaa ndio yanakuwa na nywele nyekundu. Sasa leo binadamu pia wapo na nywele nyekundu na anatamba nazo, utasema ni za kwake yeye. Huyu anapokwenda kukoga, iwe zile nywele aliziunga ama amevaa ama amezishonea kwa namna yoyote, muda wa kuwa sio nywele zake, basi kwanza anatakiwa azitoe, kwa sababu zile hazihusiani. Sawa sawa. Tena ni haramu kabisa kuunga nywele, imekuwa ni fashion siku hizi. Mambo mawili yamebadilika siku hizi. Imekuwa ni fashion watu kunyoa vipara. Nakutana mwanamke na kipara barabarani, kama ukikaa nyuma unajiuliza huyu mwanamke mwanamume, na mavazi yenyewe ndio hayo tuliokuwa nayo siku hizi. Vipara vimekuwa fashion. Lakini cha pili, na nywele za ajabu ajabu, sawa, pia nazo zimekuwa ni fashion. Lakini la tatu, huyu bwana akalieleza hapa, hata al-adfari, mpaka kucha. Kuna kucha za ajabu na ndio zimekuwa ni mitindo. Kuna kucha za kubandika, kucha hazieleweki, kucha zina meremeta, kucha zinang'aa usiku, utasema vimulimuli, kucha zina kila aina ya rangi, kucha zimepambwa kuliko hata huo ukuta wanakwenda kukaa maharusi. Sawa sawa. Sasa ikiwa mwanamke amebandika kucha, na si mwanamke tu, kwa sababu siku hizi mpaka wanaume nao wapo wanaochukua baadhi ya mambo ya kike wakayageuza kuwa ni ya kwao. Sijawahi kuona, lakini inawezekana pengine wapo, na kwa jamii namna ilivyo yawezekana ikafikia wakati wakawepo, kwa sababu kama tumefikia katika dunia leo mwanamume anaweza kuwa mke wa mtu, eh? Vipi ikosekane mwanamume kujipamba na kucha na? Afu ajabu ya mambo, hivi mwanamume anakuwaje mke wa mtu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Sawa? Mungu amekuumba wewe kuwa ni leader, kiongozi, akakupa mamlaka ya kuongoza waliokuwa nyuma yako, akakupa uwezo na fursa kwa vigezo anavyovitaka yeye mwenyewe Kwamba huyu ni mwanamme ni muumbe katika mfumo huu na nimpe jukumu la kuongoza. Huyu ni mwanamke ni muumbe katika mfumo huu na nimpe jukumu la kuongozwa. Lakini leo wewe mwanamme ukatoka hasa mbele ya jamii unakwenda kuukana ule uongozi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa aliyokupa Mungu kwamba wewe ni mwanamume unayefaa kukaa mbele, na wewe ukaja katika jamii leo ukajiita anti, ukakubali kuposwa na mwanamume mwenzio, ukakubali kuolewa. Sasa ajabu wenyewe, ukishaolewa unajiita mke wa mtu, wewe si mwanamume. Haya maneno mbona yako wazi? Mwanamke ndiyo mke, yaani mke manake ni kifupi cha mwanamke, mume manake ni kifupi cha mwanamume, sawa sawa. Manake ilikuwa useme mwanamume wa mtu, lakini mwanamume wa mtu haijakaa kiheshima, tutakuwa hatujui kama ameoa huyu. Ile ukisema mume wa mtu manake huyu ameoa, mwanamume ameoa. Mke wa mtu manake huyu ni mwanamke aliyeolewa. Sasa leo mwanamume unasimama unasema mimi mke wa mtu. Kwa nini usiseme tu mimi hanithi wa mtu? Tatusame. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo yawezekana kwa jamii namna inavyokwenda akapatikana au akapatikana wanaume hawa ambao wanaoana na kuolewa huko. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na vizazi vyetu na jamii kwa ujumla. Akapatikana huko akuolewa, mumewe akamwambia, bwana, mke wangu ninatamani kucha zako nawe ukabandike. Atakwenda kubandika, si ndo kaolewa? Sasa kama itokezea hayo akayafanya, ikafikia wakati anataka kukoga, huo wazimu wake wa kuolewa ni wazimu wake, atajua yeye mwenyewe na Mungu wake, namna Mungu alivyomuumba yeye akaamua kujibadilisha, hilo ni lake. Lakini tukirudi katika sheria, masala ya kukoga, anapotaka kwenda kukoga ahakikishe mpaka zile kucha nazo hazina kitu juu yake. Yawezekana kama ni kucha za kubandika zikosekane, ama kupaka rangi, sawa. Kama rangi pia imepewa kwenye kucha, akwangue ile rangi ndio akakoge. Kulikuwa na ile sunna ya kusema kwamba kuna sunna ya kupaka hina kidole cha mwisho. Sunna mwanamume kupaka hina kidole cha mwisho. Kwa mujibu wa maisha yanavyokwenda, tumefikia hatua leo utawakuta vijana nao wana sunna ya kupaka rangi kidole cha mwisho. Mwenyezi Mungu atuhifadhi.